Tunafungwa, Simba tunafungwa, tukifungwa hata nyinyi mkija kuniuliza nasema tumefungwa, timu yetu imezidiwa kutokana na 1 2 3, au tumefungwa kama mechi ya nyuma mwiko. Sisi tumezungumza mwamuzi Kayoko na ndoka hapa ile mechi. Na nimesikia tetesi hapa. Tunamuona anarudi rudi tena. Tuambie TFF. Tuambie TFF tuko kwenye mpira kwa sababu ya amani ya hii nchi. Hatuweki vitisho. Kayoko hatumuhitaji kwenye mechi zetu. Tunawaambia viongozi wa klabu ya Simba, Kayoko hatuhitaji kwenye mechi zetu, sio mtu halali kwetu. Achezeji sheria 17, anakuwa na sheria zake mbili za mkononi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo viongozi wetu watambue hili. Mwamuzi anapangwa na bodi ya ligi, sio na shirikisho. Lakini tunasema hivi, kwa maamuzi ya Ramadhani Kayoko, viongozi wetu tunawaomba mukae makini. Tushamuona mara kaka kabisa, mara kawasui kibendera, mara sui kawasijui wa leo refa wakati zidi ya Fountain, mara huyo ndo wanamrudisha huyo. Hatumhitaji mechi zetu.
Na Young Africans wenyewe wanakuambia tukutane tarehe 8 mwezi wa 3.
Inaenda kupigwa mbungi dakika 90. Sisi hatuamini ushirikina wala kitu kingine zaidi ya pitch. Sisi na ndo asili yetu. Kwenye pitch na ndo tunatoa maamuzi.
Young Africans wanaamini ushirikina.
Wanalogwa kila siku wanasema. Ushamsikia mtu wa Simba anasema amelogwa? Kwamba sisi timu yetu imecheza vibaya imelogwa. Ukimwona hivyo huyo Simba mamluki. Simba hiyo unajua Simba yetu tunajua leo tumepoteza mechi kutokana na mistake ya mchezo, watu wamejichanganya, tumefungwa, tumetoka sare. Au sio? Au kama hivyo mwamuzi. Haiwezekani mchezaji wetu anapigwa mkasi wa nyuma kwenye penalty box mara tatu, refa hata moja asiweke, hakuna kitu kama hiko. Ulaya ukifanya makosa matano refa anafunika mara tano. Ukifanya kosa anakupa kadi. Sheria siku 17 zile zile au za Ulaya zingine. Kwa nini waamuzi wetu wa hapa sheria wanazipindisha? Tumemwona mechi ya dabi, Kibu kafanyiwa faulu za kwenye box si chini ya mara 4 ambazo zilistahili adhabu. Adhabu hakuna, refa anafanya hivi, tukayoko yule mtoto anafanya hivi. Unaashiria nini? Kwa hiyo tuwaambie hatumhitaji yule mtoto, tushamuona. Mara leo amemtuma sokoni, mara leo sio amemtuma dukani aende akanunue vocha, mara si leo amemweka kabisa, mara wanamwandaa kwa tarehe 8. Wana Simba tuamke. Yule mtoto akichezesha mechi yetu, yule mtoto akichezesha mechi yetu, hatukubaliani naye. Hiyo tunaongea kutoka moyoni. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu anasikia maneno haya. Kayoko hatumuhitaji kwenye mechi yetu, hatumtaki. Hatumtaki kwa sababu achezeshi sheria 17. Katika 17 naye anakuja na zake mbili ambazo alizopewa kati ya mfukoni. Hatuhitaji sheria 19 katika mpira. Hatumuhitaji Kayoko. Wampe mechi zingine, mechi yetu ya dabi. Kama tunataka starehe tena itakuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu washapata futari, wanasubiri kwenda kuangalia mechi. Waamuzi wasiharibu mchezo wetu. Hatumuhitaji.
Jonathan Ikangalombo inasemekana anaweza kaanza dabi ya Kariakoo.
Kwanza unaniulizaga maswali ya ovyo sana. Jonathan Ikangalombo ni mchezaji wa nyuma mwiko, hao watajua wenyewe kwa sababu pesa ya kumlipa Ikangalombo hawana, na baya zaidi wa Kongo wana kaida kuambizana. Ikangalombo kasema anamwambia Baleke, Baleke vipi huko? Anasema hao jamaa sio magumashi. Mimi mwenyewe Baleke akashaenda FIFA kushtaki. Kashaenda kulizua.
Ahmed Ally amesema ataingilia kati.
Baleke kamstua Ikangalombo, blaza, wasipokumalizia hela yako usicheze. Wammalizie hela yake hiyo tarehe 8, si tarehe ngapi awepo. Si tunataka wachezaji wote siku hiyo tarehe 8 wawepo. Mpaka huyo wanamuita shemeji yao walofungana ndoa. Si kawaoa bado ndoa. Basi ndoa itakapokamilika shemeji yao na yeye awepo. Si tunataka wote wawepo, mpaka huyo Ikangalombo, si Ikangalombo, sijui nani, wote wawepo. Isipatikane kisingizio. Lakini wasitegemee kumchezesha mchezaji kwa sababu ya kumkopa, wampe hela yake. Ikangalombo anadai. Ndio maana hachezi. Hela zote tunapeleka kwenye vibuyu, utamlipaje Ikangalombo? Kwa sababu imani zetu sisi wananchi Yanga Africa kwamba vibuyu na ndio vinacheza vina nguvu kuliko hata uwanjani. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hela tunapeleka katika imani zetu sisi wananchi Yanga Africa.
Jana kulikuwa na mijadala mtandaoni kupitia meneja wa bali ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akiandika Prince Dube ndio striker ambayo ni bora, ana goli 8 na assist 7. Msimfananishe na striker mwingine, wala wachambuzi wala mashabiki msimbeze Dube. Dube ni mchezaji bora zaidi kwao, kwa Young Africans.
Kwani Prince Dube anacheza ligi gani?
Si ya Tanzania bara. Leonard Ateba Mbida anacheza ligi gani?
NBC Premier League.
John Chazawa wanacheza ligi gani? Bingwa msimu uliopita alikuwa nani? So nyuma mwiko. Kashiriki mashindano ya kimataifa hajashiriki? Dube kawapa faida gani hao nyuma mwiko katika mashindano ya kimataifa?
Point 3 Kongo.
Kongo. Alafu zile pointi 3 baadaye ikawaje? Wakatolewa John Charles Ahoua na Christian Mbida Ateba mpaka sasa hivi wako kwenye mashindano gani ya shirikisho? Kwa sababu ya wachezaji gani? So John Charles Ahoua na nani Ateba Mbida. Sasa kama una akili timamu kweli, umezaliwa miezi 9 iliyotimia tumboni, uko sawa sawa na umeenda shule na unajua maana ya mpira, kati ya Ateba Mbida na Prince Dube nani zaidi? Nakuuliza wewe mwandishi,
Wewe hapo nakuuliza mimi.
ligi imechezwa imeisha, bingwa nyuma mwiko kacheza klabu bingwa Afrika, nafasi ya tatu si ya ngapi kakamata Lunyas Simba Sports Club. Wameenda kwenye mashindano makubwa yanaanza hatua za awali, wao wameanza awali sababu bado wadogo. Wamemfunga Vitalo ambao kwao kila siku kuna vita, kuna shughuli, hamna shughuli yoyote. Wamecheza na CBE ya Dodoma, si kutoka Ethiopia, wameenda vurugu nyingi hapa katikati. Baada ya kuingia katika sehemu ya kiume ambako alikokuwa mnyama pale, si ndo mchezaji uliomsajili inabidi aonyeshe.
Wakasema
Dube kamsaidia mwanaume lijali kuanzia nyumbani kwako mpaka nje, wewe inabidi uwe mwanaume lijali. Ukimwona mwanaume lijali anatamba nje au ndani tu sehemu zingine ya tambi, huyo sio lijali. Mimi unavyoniona hapa, mimi kwangu mwamba, nikitoka nje ya kwangu mwamba. Huo ndio wanaume.
ila Dube
Anatamba huko mabondeni huko kwenye maji michafu. Unapomzungumzia Ateba Mbida unazungumzia mwanaume ambaye ni lijali. Sijui umeelewa vizuri. Leonard Ateba Mbida sasa hivi ana kama goli 8. Sio umeelewa? Leonard Ateba Mbida ndio katufikisha sisi kwenye makundi. Katu hakikishia tunaenda kucheza robo. Ateba Mbida. Leonard Ateba Mbida yeye ndo aliyetufanya mpaka sisi katika kundi letu akatia msumari baada ya Kibu Denis kuua, yeye ndo akakandamiza msumari wa pili kutuhakikishia kwamba kundi tunaenda kuongoza sisi Simba dhidi ya Constantine. Au sio hivyo? Dube, kwani mechi ya mwisho USM Alger na nyuma mwiko Dube hajacheza dakika ngapi?
alicheza dakika 90.
Au kawaokoa au nyuma mwiko? Sasa huyo bora au sio bora? Maana kuna vitu vingine usiambiwe tu na wewe mwandishi, kwa kama nyinyi waandishi wa siku hizi mna tatizo gani nyinyi?
So mimi ni Alikamwe.
Ndio wewe sasa na ndo umenukuu maneno ya huyo Aliriski. Yule sio Alikamwe, yule Aliriski. Aliriski. Aseme ili mradi apate riziki. Kwa sababu leo kumfanisha Dube na Ateba, huo ni uongo. Ateba kwenye timu yake ana goli 8 ligi kuu. Ateba kwenye timu yake kawasaidia kwenda katika hatua robo finali. Ateba kwenye timu yake kawahakikishia kufunga goli la pili ili kundi letu tuongoze. Sasa wewe unaenda kututajia sijui mchezaji sijui Dube nchecheme nchecheme, mchezaji unga unga mwana leo mpaka aende kupewa mipira ya pasi za refa, si afanye hivi beki adondoke chini. Ateba kampa upaji ya beki ya Constantine.
Si mlikuwa mnamtaka Shabani lakini Dube
Nani? Hatuchukua wachezaji waliochoka sisi. Nitajie mchezaji gani kachoka kasajiliwa Simba?
amechoka.
Kachoka katika Azam miaka kibao, Azam haina mafanikio, atakujaje kutusaidia sisi? Sisi tumechukua Ateba Mbida ambaye Ateba Mbida huyu hata wao ndugu zako kamuulize huyu Alikomwe sio Alikamwe. Tayari walishamfuata Ateba, walishindwa kwa sababu ya hela. Na ndo baadaye wakaenda kumchukua yule aliyoenda Singida, yule nani? Yule nani kama Molinga yule. Yule wamemsajili baadaye akapelekwa Singida kwa mkopo, alikuwa anafunga funga. Nani sio wamepeleka Singida, Singida wamemwacha. Bonge la mtu ule. Baada ya kumshindwa Ateba ndo akaenda kumchukua yule. Sasa wewe unafikiri Ateba mtu wa masiala masiala? Kesho kutwa tarehe 20 wanaume wa mpira wao Afrika ndo wanapangwa hatua robo finali. Wakina mama wote wametulia pembeni. Kesho kutwa tarehe 20 wanaume wa mpira wa Afrika, vijabali wenyewe wenye mpira Afrika, wanane klabu bingwa na wanane shirikisho wanapangwa katika mashindano ya kiume. Wakina mama wote wanabaki pembeni kukata vitunguu, akiwemo na huyo Dube.
Kina mama kina nani?
Si ndo hao wakata vitunguu wakata nyuma mwiko wanabaki ligi ya Tanzania tu kufanya mipango. Sasa hivi ngoja, kama mtu katika kupangwa robo finali timu yako haimo, sasa we nani jabali? Umo wewe kwenye timu 8 za klabu bingwa na shirikisho wa umo. Tutakuita lijali wewe. Si duyusi tu kama maduyusi mengine. Wewe kama upo kwenye nani bora basi wewe duyusi tu. Sisi tunacheza robo finali. Sisi ndo wanatuangalia. Dunia nzima yanapangwa makundi ya klabu bingwa, yanapangwa makundi ya shirikisho. Shirikisho Lunyasi yupo na kundi lake kaongoza. Sisi ndo majabali. Katika makundi hayo yakipangwa, wanamuonesha Leonard Ateba Mbida. Hawezi kumuonesha mtu ambaye katolewa. Sijui hapo sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo ukae ukijua kabisa kwamba Leonard Ateba Mbida ni zaidi ya huyo wanaomsema nchecheme nchecheme shughuli ana. Sisi ndo Simba Sports Club.
Maliza na chochote Shabani.
Chochote tukutane Ruangwa. Mechi ngumu ya Namungo. Misimu miwili tunagawana nao pointi. Tumetoka nao sare Dar es Salaam, tunatoka nao sare kwao. Safari hii kila mwana Simba aliyekuwepo sehemu yote, ndugu zangu wa kusini, Mnazi Mmoja, Nanganga, Masasi, Liwale, sijui Tandahimba, Mauta kwa ndugu yangu Ahmed Ally, Mtwara mjini, Mikindani, Chimbuli kwenye bahari, kwa jembe, kote mpaka kwa Mwamba kweli kweli, Jemedari Saidi Kazumari CEO wa timu ya Wamba Mijeda ambayo imemtoa mtu kamasi. Wote tukutane Ruangwa, lakini nia yetu ni moja tu, kupata pointi 3 dhidi ya Namungo. Sisi kwenye mpira hatuna tawi. Nje ya uwanja familia, lakini dakika 90 si hatunaga tawi.
Mgunda yupo lakini wanasema hivi.
Mgunda mwalimu. Sisi juzi tumeenda kutoka sare timu yuko Amri Saidi. Tumeenda kutoka sare kocha wa ile timu jina lake Simba, na anapenda Simba tokea kwao huko Kenya. Lakini ngoma tumeenda sare na sisi tumesema baridi ndo mpira. Na hata Namungo ndugu yetu nje ya uwanja dakika 90 Namungo yule sio ndugu yetu, tunaenda kupambania pointi 3. Ndo mpira hivyo na unavyotakiwa.
Shukrani Shabani.
Nashukuru sana.